Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari na shabiki mmoja hapa anajiita Nelly Ali.
Yep. Okay. Nelly Ali.
Nelly Ali.
Okay.
Huyu shabiki bwana ameandika ujumbe mkubwa kwelikweli, mrefu.
Sana. Na analalamika sana yeye. Ujumbe wako unaenda kwa Hamisa Mobetto kuwaweka mbali, kuwatenganisha Diamond pamoja na Zari Boss Lady. Malalamiko makubwa sana.
Yaani wa kila siku hawaishagi kulalamika.
Hawaishagi yani watu. Sasa Hamisa shaga mwacha, basi Zari arudi, Mbona alafu by the way unajua Zari ndo alimwacha Diamond. Hamisa alikuwa ameshajitoa kipindi hicho na Mondi akawa amemwacha, lakini bado anasema kwamba Hamisa ndo alisababisha, alitengeneza, alichoma dawa, Zari akachukia, akamchukia Mondi na akaamua kuposti ile wajeusi. Lakini mimi naambia Zari aliamua yeye mwenyewe kumwacha Mondi baada ya kuwa amechoka. Baada ya kuchoka matendo akaona kwamba hapana, mimi kijana atanipasua kichwa bure.
Michepuko chepuko ilikuwa mingi.
Michepuko ilikuwa imezidi, mara na haga na kisi na kina Sepetu. Kibaya zaidi kilichomsababisha Zari akajiondoa ni Hamisa Mobetto na nili Wema Sepetu. Alikuwa ameshamsamea Hamisa, anasema kwamba Hamisa si nini, huwezi kumchukia, mwenye makosa ni mwanaume, vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku alikuja akajitoa kwa sababu ya Wema Sepetu, ndio kanamzidi upepo.
Sasa huyu bwana Nelly Ali amekuja na kusema kwamba side chick wa Diamond Platnumz ndo alikuwa sababu kubwa ya kuvunjika kwa penzi la Zari na Diamond.
Okay.
Sababu haikuwa umri tu. Alifanya kila njia na njama kuua penzi la Zari na Diamond Platnumz. Aliunda magrupu na kuwalipa pesa waeneze sumu mitandaoni mpaka kuzua uongo kama Zari anaishi maisha fake.
Hizo hela Hamisa huyo kwamba alikuwa analipa pesa watu wanakutengeneza magrupu kwenye mitandao ya kijamii ili wao wanamuongelea Zari kwa kumchafua. Kweli hizo pesa hizo, anaishi ana fake maisha na nini.
Kwamba anaishi maisha fake.
Sawa sawa.
Anasema na sio tu kuishi maisha fake, past life yake pamoja na familia yake, tena kwa uongo tele.
Wanamzushia mdada wa watu. Sawa sawa.
Wapo walioamini uongo huo na kujenga chuki ya kumchukia Zari na kuona hafai kuwa na Diamond Platnumz na kumuona yeye side chick ndo innocent na ndio anafaa kuwa na Diamond Platnumz. Na pia ex wa Diamond alipata wivu kwamba na pia ex wa Diamond alipata wivu akihisi Zari the Boss Lady anaishi maisha yake na pia kueneza sumu mitandao.
Okay. Sawa sawa. Timzali huyo. Anashusha ujumbe mrefu.
Anasema watu walimuona Zari ni mbaya sana, lakini mbaya alikuwa ni Diamond, ndo sababu ya haya yote. Anasema kuchiti na pia kushindwa kusimama na Zari, kufight kwa ajili ya penzi lao. Alikuwa akifurahia na kuona inamuongezea umaarufu Zari akitukanwa. Alishindwa kumprotect Zari the Boss Lady pamoja na watoto wake walipokuwa wakitukanwa mitandaoni na kuchafuliwa mitandaoni.
Okay.
Mungu amemlipa Zari. Anasema look at her, kwamba look at her and her life. Anasema very very blessed.
Sawa.
Hongera sana kwako Zari.
Tazama maisha yake sasa hivi na maisha anayoishi, amebarikiwa sana.
Huyu naye liwe akionwa na Zari huyu anaweza akapewa chochote.
Anaweza kupewa kazi. Kwa maana kwamba una kazi gani kwani? Si, umesoma labda level yako ya elimu? Mimi bwana ni form 6 lakini nafikiria kwenda chuo labda yale ikipatikana. Kwa nataka kwenda kusoma nikupe kazi. Chochote utakachokitaka nakupa kazi ya secretary kwenye ofisi yangu. Chap. Njoo. Kwa sababu umenisifia afu unaonekana unanijua sana, unanijua, unanifuatilia kwa makini. Napenda watu kama hao. Sawa sawa, Nelly Ali.
Huyu asa kwamba kweli kabisa Nelly Ali ni DM upate bahati ya weekend.
Watu hatari sana. Kajizolea sifa fulani hivi kwamba MDM apate chochote cha weekendi.
Huyu anajiita katibu wa Zari.
Sawa sawa. Yaani ni cheki, nikupe chochote hata vocha hata 2000. Alafu hela zipo kwa timu Zari. Matajiri hawa. Matajiri hawa hawakosoki chochote hawa. Kwa hiyo maswali 5000, 10,000, 20,000. Sasa akamDM akamwambia nitumie namba yako ya M-Pesa au ya Tigo Pesa nikufanyie muamala.
Huyu hapa anasema kwamba Huyu hapa anasemaje huyo? Zari Nation akaja akasema Neri popote ulipo kunywa Blair kwa bili ya Rick Ross.
Likidoza atakuja kulipa. Wamemkubali sana, inaonekana huyu Tazari mwenyewe tuseme ameshawapunguza Zari, huenda asione post labda kama ataamua kuitembelea, maana na katika watu ambao Zari aliwaunfollow pia na The Nation yumo.
Huyu hapa akaja Neri akaja akamjibu kwa kusema kwamba kabisa ziandae na kuja kunywa. Huyu hapa akaja akasema niletee hiyo bili mimi please, niko hapa Kenya, vile nampenda Zari na dharau Faima, kwamba na dharau, na mdharau sana Faima kumcheka Zari the Boss Lady.
Fema namcheka kipindi kile back the days yuko kitambo. Kipindi wako na marafiki mashosti. Okay, kwamba wamemuelewa sana Neri, kunywa, kula, watu watalipa. Inabidi waambie kwamba kama una shida simu inabidi waambie sasa hivi kwamba jamani naga nina mchango sehemu. Kwa hiyo kama vipi ile msemo mtanisaidia basi mnicheki. Mnichekie chap mara moja. Hatari sana.
Huyo Neri huyo.
Neli. Kidogo niseme Neli Kamwelu. Adui wa Zari tena na huyo mdada huyo timzari ashamwandama sana Neli. Akasemaga ndo hawa hawa wanajipendekeza kwa papa ili waweze kupendwa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema nileteni hiyo. Nimerudia comment kwa sababu kwamba this is a short and accurate summary.
Yaani ni kitu kifupi alafu kimejaza, chenye ujazo wa kutosha, kina kila kitu.
Timu Zari.
Yaani ni kifupi, yani ujumbe fulani amejaribu kuelezea historia ya Zari kiufupi na chanzo cha kuachana na Mondi na huyu mdada na Mondi na Zari the Boss Lady kwa ufupi afu kwa ufasaha. Maneno milioni 1 yamebadilishwa kwa maneno 200.
Huyu hapa mwingine akaja akasema lakini kwa nini bili iwe kwa Rick Ross na kufa jamani mimi. Huyu sasa kwamba si ndio boss wa Belea. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema mimi naomba anywe bia alafu bili iende kwa boyfriend wako Fally Ipupa.
Itanibia Fally Ipupa. Fally Ipupa wa Hamisa. Fally Ipupa.
Huyu hapa sawa kwamba na ndio maana siku zote wale kwamba wale maheta ambao sometime wanajibadisha wenyewe na kuanza kujiita Team Zari na kumdefend Diamond Platnumz. Yaani kuna baadhi ya Team Zari wanampenda Diamond kuliko hata Zari, na sijui kwa nini. Kwamba kuna baadhi ya maheta ambao wanajiita Team Zari lakini wanaacha kumtetea Zari na kuona kwamba Zari alionewa, wanamdefend Diamond.
Kwa sababu anaimba. Anajiita Timzali. Sio mbaya lakini. Sio mbaya. Mkota wenyewe wanampenda Mondi kwa sababu ya muziki wake pia.
Hatari bwana.